Alikiba hana tena mpango wa kutafuta kolabo Marekani, sababu aliyokutana nayo kule ni mazito. Kwa hiyo P Diddy sasa hivi yuko gerezani. Ndio maana nishawaambia watu, shetani huu hana makazi. Baada ya kutupwa na Mwenyezi Mungu, anakulagai, unazivunja amri kumi za Mungu. Siku hata ukifa, shetani anasepa anaenda kwa yule aliye hai, ila wewe roho yako ndio inaenda kwa Mwenyezi Mungu. So na washauri, uliniuliza wasanii hawa, rizika pale ulipo, usiwe na tamaa. Wasanii wa Uganda ulishaona wanangeka na kolabo za Marekani? Wa Kenya ulishaona, Burundi, Rwanda, Kongo. Lakini sisi hapa tuna shobo shobo za eti nataka niende international. International ndio mafuta sasa.
International
Ndio mafuta. Sababu ama jamaa yalishaingizwa kwenye mfano tu wa Afrika. Matajiri wengi sasa hivi hela zao ni za shetani. Huwezi kuila kirahisi. Mtu kaua mamake, kaua watoto wake, unaweza ukaila hela yake kirahisi? Na wewe lazima akikupa hela yake na wewe kaue mamako. Ndo Marekani, ndo Freemason, ndo Illuminati. So umeelewa vizuri. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa kulizika. Kwa mfano kama mimi sasa hivi nikienda kama Juma sipigi show. Sasa Tarime, Ukerewe, Bukoba natulia, ndo Mambas 24.
Ukitaka kwenda kupiga sijui ni nini O2 Arena. Hapo lazima tukupate.
Lazima upakwe mafuta kwa na mafuta upakwi, unajipaka.
Kwa hiyo Dudu Baya, umewashauri vijana walizike na kile kidogo wanachokipata.
Yes. Na Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vitakatifu alishatufundisha kwamba uwe na kiasi.
Tuwe na kiasi.
Tuwe? Wewe ni Muislamu je?
Mimi Mkristo.
Na wewe Mkristo?
Ni jina tu hilo, usiogope jina.
Okay. Tuwe na kiasi. Yes. Wewe umekuja hapa nyumbani kwangu napunga upepo wa bahari. Si enjoy. Nikiona karaki moja kwangu sinaishi.
Piga zako vitu vyako safi unatulia.
Sasa si umekuja hapa, sina enjoy maisha. Yes.
Kwa masharti haya sio mazuri.
Usiishi katika vifungo vya shetani. Na shetani siku kakumaliza ndio unakutana na Mwenyezi Mungu. So watch your back. This is Bongo Touch.
Sawa. Sasa tumemalizana na masuala ya P Diddy. Hatumtaji tena P Diddy, maana P Diddy hii interview hii kama najiona vile. Sawa. Tumzungumzie basi Alikiba. Ametoa hivi karibuni EP yake moja inaitwa Starter. Watu wakawa wanasema hiyo EP ni mbaya, na wakasema pia sio EP ya kimataifa. Ndio haya tumetoka kuyazungumza kwamba ukitaka kwenda kimataifa kuna mambo lazima ndo masharti na vitu kama hivyo. Alikiba amebase sana Bongo Flava Tanzania. Hana muda sana wa kwenda nje. Anawaburudisha watu. Ukienda muziki wake kimataifa inshallah. Usipoenda basi tuishi tu mumu. Alikiba kaachia EP. Kama ulipata nafasi ya kuisikiliza au hukupata nafasi ya kuisikiliza, nataka umzungumzie Alikiba akiwa kama msanii ambaye ameshafanya mambo mengi sana na ameshashindanishwa na wasanii tofauti tofauti, ila bado yuko pale.
Kuna watu hapa Tanzania wanatumika kama maajenti wa shetani, wapo. Sitaki kuwataja, labda wewe Bongo Touch ukaingia kwenye matatizo kwa sababu wewe ni mwepesi, unaweza ukatekwa muda wote, ila sisi Mambas 24 huwezi kutekwa.
Ukiniteka sasa mimi unaniteka mimi sina nakutaja wewe. Mimi nasema sijaongea. Okay, sawa.
Kuna maajenti wa shetani wapo hapa Tanzania, ndio wanajifanya wanamiliki hili game la Bongo Flava na wanadanganya Watanzania kwamba eti Bongo Flava imefika international. Bongo Flava haijafika international. Ndio maana nilishawahi zamani kufanya interview hata na wewe. Sawa. Alikuwepo Alikiba, Jux, Vanessa Mdee, Diamond, Harmonize. Nikawaambia hivi Watanzania hawa watarudi nyuma tu hapa sababu ya masharti magumu.
Huko mbele. Vanessa akaquit music. Uongo kweli? Vanessa hataki kabisa muziki kwa sababu alikuwa anaingia kwenye ushetani. Akaona siwezi kumsaliti Mwenyezi Mungu. Vanessa akaacha muziki, kaenda zake, kaolewa na Rotimi. Maisha yanaenda. Jux ile pale. Alikiba hana tena mpango wa kutafuta kolabo Marekani, sababu aliyokutana nayo kule ni mazito. Shanaelewa vizuri. So ninachokimaanisha kwenye swali lako, Bongo Flava haijafika international. Fanya mziki, ukihiti Tanzania, hata ukipiga show Morogoro hujaingiza, ukipiga show Dodoma hujaingiza. Ndo nchi zingine wa Kenya sijui Waganda hawana shobo, Burundi, Rwanda, kwa vitu kama hivyo. So watoto wanaoingia kwenye mziki, rizika hapa Tanzania tu, ukipiga mziki wako ngoma kali, you can make money na unaweza ukaishi maisha mazuri.
Tukibaki kwa Alikiba hapo, unamuona wapi? Tayari na miaka 20 na kitu kwenye game.
Alikiba kashaenda huko international, kashaimba na R. Kelly, akaona huku ni moto, ndio maana karudi hapa.
So kwa muziki wake anaofanya fresh
Kwa hiyo na washauri hata Wasafi kule kuna moto, warudi
kwenye bahari beach. Tuendelee kula upepo.
Yeye, tuendelee kula upepo, usitake tamaa, usitake makubwa, sababu hata unakuta mtu hapa Tanzania anampa msanii Range Rover, alafu hiyo Range Rover ndio unakuwa unaifanyia kazi wakati sio ya kwako. So you are cheating people, kwamba ni msanii una Range Rover, lakini Range Rover sio. Ndio hao maagenti wa nani? Wa shetani.
Hivi unahisi kwa sasa, kwa sababu unajua hizi trending stories za Freemason, watu kupata hela kwa njia hizo zimekuwa kubwa sana. Unahisi kila mtu akiwa na pesa amezipata kwa hiyo njia?
Nimekwambia hivi, dunia sasa hivi wazungu walishatangaza new old nini order, sawa? Yaani kwamba sasa hivi kuna order mpya ambayo ni order ni ya shetani. So when you see somebody ana pesa, hiyo pesa ni ya kikatili, usicheze nayo. Na ndio maana unakuta Juma, nakwambia Juma, na hiyo kaende kuposti, watu wanasema, sikiliza, watu wanasema serikali inateka watu wasiojulikana. Sasa hivi wewe unakuta mme wa mtu ana hela, wewe mdangaji unaanza kutembea na mme wa mtu, wakati ule mke wake walitoka from the scratch, hakuachi salama. Wewe ni kijana unatembea na mke wa mtu, mme hakuachi salama. Kwa hiyo sasa hivi dunia sasa hivi mtu anakupitia kama upepo, alafu anasingiziwa Mama Samia. Watch your back. Shani vizuri. Yaani sasa hivi wewe ukiwa na adui anakupitia kama upepo, alafu inasingiziwa serikali. Hapo umeona nyumbani kwangu hapo, umeona pale umekuja hapa mapoli yamekatwa katwa. So unaona mapoli yote bichi hapa yamekatwa. Kuna mwanamke katupwa humo, kakatwa miguu yote. Hiyo ndio nakwambia, ndio maana ya hiyo. Tena tukitoka hapa naenda kale koti. Unaona pale wakati unakuja kwangu hapo umeona miti yote imeshushwa chini. Ilikuwa ni miti imesimama. Mwanamke katupwa. Sababu anatembea na mume wa mtu. Sasa huyo naye katekwa na Mama Samia. Kwa hiyo ndio maana mimi napendaga kuitetea serikali. Tusimsingize hata Magufuli walikuwa wanamsingize watu wasiojulikana, watu wasiojulikana. Sio Mama Samia. Huyu mama hawezi kutuma, hakujui wewe, hawezi kutuma watu, nendeni mkamteka. Sasa hivi watu tunamalizana sisi kwa sisi.
Una swali gani?